Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Narudi tena kwenye madhabahu kwa siku ya leo au kwa usiku wa leo, au naweza nikasema asubuhi ya leo. Sasa hivi ni saa 12 kamili, tuseme nakosa sekunde chache tu za asubuhi. Ningetaka nirudie na somo hili ambalo nina muda sasa hivi ninalo. Mkiona niko kimya siku hizi ni kufuatana na vifaa. Kuna kifaa ambacho kimepotea na ni kifaa ambacho kinapaswa kinisaidie kurekodi. Sikuwa nataka tena kwenda live just because quality ya live waga inapunguka kidogo, na pia mara kwa mara waga najikuta network haiko vizuri. Mara utakuta ninaganda au sauti labda iko ndogo. Leo nataka nigusie hiki ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kama mtumishi wa Mungu, lakini vile vile nina imani ya kwamba kitasaidia hata makanisa nyingine sasa hivi ambayo inasumbuliwa na kutokupata watu ambao wanataka kuokoka. Ni tatizo kubwa sana sasa hivi. Kanisa kweli sasa hivi imejaa na watu ambao bado hawajaokoka. Amen. Kumpitisha mtu kwenye sala ya toba haijamaanishi eti ya kwamba huyo mtu ameokoka. Hapana. Kwa mtu kuokoka ni mtu ambaye amekiri. Kwanza tukienda kwa maneno ya Yesu, ni mtu ambaye amezaliwa kwa maji na kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3 ili tupate kujua mtu ambaye ameokoka ni nani, sivyo? Mtu ambaye ameokoka ni nani? Na tunasumbuliwa sana sana. Watumishi wengi wa Mungu wanasumbuliwa sana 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 na kuwaleta watu kwa Kristo. Wanaweza wakaleta watu mkanisa au ndani ya jengo, lakini kuwaleta watu kwa Kristo ni kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wake ule wa 3. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wake wa 3. Neno la Bwana linasema, tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu akamwambia, nakwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamuuliza, mtu mzima hawezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena? Nikodemo ni mchanga kiroho, yani au ni mjinga kiroho, haelewi mambo ya kiroho, ni mfarisayo. Yani mambo ya kiroho kwake ni, unajua, unaweza kuwa una akili nyingi kwenye mambo ya kimwili, lakini kwenye mambo ya kiroho ukawa ni mpumbavu. Vile vile unaweza kuwa mpumbavu kwenye mambo ya kimwili, lakini ukawa mwenye akili nyingi sana kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho na mambo ya kimwili hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mtu amesomea Biblia haijamaanishi eti ya kwamba anaelewa mambo ya kiroho. Na ndo tatizo kubwa ambalo tunayo sasa hivi ndani ya kanisa. Na ndio maana mnakuta watu wanatoka kwenye makanisa yao, wanaenda wanatafuta manabii, wanaenda wanatafuta ni kwa sababu ndani ya makanisa yao hakuna hawa wa viongozi ambao wanaelewa mambo ya kiroho. Walieleweshwa Biblia kwenye njia ya kimwili, elimu za kiteolojia, elimu za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakupewa mafundisho na Roho Mtakatifu. Wamepewa mafundisho na viongozi wengine wa madini zingine mbalimbali, au viongozi wa madini za, au viongozi wa madhehebu zingine mbalimbali, ma scholars au madokta wa theology. So Bwana hapa anamwekea Nikodemo wazi ya kwamba kwa mtu kuokoka au kwa mtu kuona ufalme wa mbingu, kwa sababu kwa mtu maana ya kuokoka inamaanisha umenusurika na kitu fulani.
Na tunanusurika kutoka kwa nini? Tunanusurika kutoka kwa ghadhabu ya Mungu au hasira ya Mungu ambayo ni jehanamu. So kuliko uungue jehanamu kwa muda wa milele, eternal hell, kuliko kupitia eternal suffering, Bwana anakupa nafasi ya kuishi milele kwa furaha na kwa amani. Lakini anatoa masharti ndani ya kitabu cha Yohana sura ya 3 ili mtu apate kuishi hiyo maisha ya utakatifu au hiyo maisha ya milele, maisha yenye amani na furaha, ni lazima apitie hivi vitu viwili. Cha kwanza ni azaliwe kwa mara ya pili. Azaliwe kwa mara ya pili. So Bwana anamwambia wazi tu, ni lazima uzaliwe kwa mara ya pili. Lakini Nicodemus ni mchanga kiroho, nizaliwe tena? Ninawezaje tena kuingia ndani ya tumbo ya mama yangu nizaliwe? Haelewi, ni mchanga kiroho. Haleluya. Anahitaji mwalimu ili aeleweshwe. Na ndio kitu ambacho tunakosa sasa hivi ndani ya kanisa la Bwana. Yesu anamjibu hapo hapo. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Anamwekea wazi ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi akaingia katika ufalme wa mbinguni. Hiki ni kitu ambacho maandiko matakatifu yanakiweka wazi mara kwa mara. Lakini tunaendelea kuona watu ambao wanakataa ubatizo na wanakataa kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na unaweza kuwa Roho Mtakatifu akingali anajenga makao ndani yako. Ni lazima tena ujitolee kwa vifungo, ujitolee kwa maombi ili Roho Mtakatifu akamilishe makao ndani yake. Roho Mtakatifu anaweza akakutikisa hivi. Haijamaanishi eti ya kwamba umempokea rasmi. Hapo ameingia lakini bado hajakaa vizuri ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anapoanza kujenga makao na ameanza quicken au kukutikisa, ukienda vibaya atajiendea zake. Lakini wakati Roho Mtakatifu amejenga makao, ukienda vibaya atabaki, lakini ataendelea kukuonya na atataka kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kukataa mafundisho yake au ukiendelea kukataa maonyo yake, pia vile vile atakaa kimya. Utabaki unanena kwa lugha, utabaki unatoa unabii, lakini hata kukemea tena, kwa sababu ashakwambia mara nyingi. Na hiki ni kingine kitu ambacho kinasumbua watu wengi. Anaona kwa sababu eti ananena kwa lugha akingali sawa na Mungu. Mungu tu tayari amejenga makao ndani yako na hawezi. Mungu sio kama sisi wanadamu. Unajua mwanadamu, hasa watoto wadogo, mtoto akimpa mwenzake kitu alafu kesho yeye mwenzake anamtukana, atamnyang'anya kile kitu, nipe vyangu. So sisi tunaga na akili ya kitoto, lakini Mungu hana akili ya kitoto. Mungu anapokupa kitu amekupa na lote. Amen. So Mungu alipomweka Sauli kuwa mfalme, isipokuwa akamkataa Sauli asiwe mfalme, akakataa ufalme wa Sauli, lakini Sauli aliendelea kuwa mfalme ni kwa sababu ni Mungu ndiye ambaye alimpa ule ufalme. Wewe naye vile vile, wakati Mungu amekujaza na Roho wake, Roho Mtakatifu tayari yumo ndani yako. Unanena kwa lugha, labda unaona maono, labda unaota ndoto. Hizi zote ni ishara ambazo zimeandikwa kwenye Biblia ambazo zitaonyesha mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu. Unaweza ukatenda dhambi. Kuwa na Roho Mtakatifu hajamaanisha eti ya kwamba hautakuwa na uwezo wa kutenda dhambi. Hapa nikijichanganya ninaweza nikatenda dhambi. Roho yuko pale kutuepusha na kutenda dhambi. Na watu wengi hata kama Roho wa Mungu awaambie acha, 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 hao watu watakataa. Si ça pris c'est la preuve. Watakataa hayo maonyo ya Roho, watafuatana na elimu yao au watafuatana na akili zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hii salas kamwe, kamwe ni kitu ambacho yani hakiwezekani. Sasa kuna Waga kuna hoja ya yule mwizi pale msalabani na Bwana wetu Yesu Kristo, yule mwizi ambaye akaomba toba na akasamehewa. Mbona yeye ameingia au mbona yeye atafufuliwa naye kati ya watakatifu ambao watafufuliwa, mbona yeye naye ataingia mbinguni? Situation hiyo huwaga iko very tough ku explain, lakini ni kitu ambacho kinaeleweka. Cha kwanza, Bwana Yesu bado hajatukuzwa. Cha kwanza tu, Bwana Yesu bado hajatukuzwa. So wakati ule, wakati Bwana Yesu angali anahubiri Injili, je, ni kila mtu ndiye ambaye alimpokea Roho Mtakatifu? Hapana. Lakini kuna watu wengine ambao walifariki wakati. Tuseme kwa mfano, kulikuwa nabii Ana. Pia kulikuwa mzee ambaye alikuwa akisubiria kuzaliwa kwake Yesu. Bwana alikuwa anamwahidi hata fariki mpaka atakapomuona Bwana. Yule mzee alibatizwa? Hakubatizwa. Lakini Bwana alimkubali. So kuna tofauti kubwa sana wakati bado Bwana haja tukuzwa, yani kufa na kufufuka kwake. Ametukuzwa sasa. Baada ya Yesu Kristo kutukuzwa, zawadi ya Roho Mtakatifu ndo ikawa sasa kwa watu wote. Ukiona mtumishi wa Mungu anakuambia ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa bado hajashuka kwenye Agano la Kale, anakudanganya. Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka tangu zamani, lakini alikuwa bado hajashuka kwa watu wote. Ndo tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale Roho Mtakatifu ameshuka kwa manabii na baadhi ya watu maalum ambao kazi yao ilikuwa ni kuwafundisha watu kuhusu habari za Mungu au kuhusu utakatifu au kuhusu Mungu anataka nini au kuwakumbusha watu kuhusu kile ambacho Mungu amekifanya. Na mara nyingi ilikuwa ni wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba Balaamu sio Mwisraeli, lakini anasema na Mungu, anatabiri kupitia Roho wa Mungu. Kuna kitu gani hapo? Yaani kumaanisha Roho wa Mungu tayari alikuwa akichagua watu wake kwa kupenda kwake yeye. Tayari alikuwa anafanya hivyo, lakini hakuwa anashuka kwa kila mtu. Ndani ya Agano Jipya ni tofauti. Ndani ya Agano Jipya, na wewe, na mimi, na huyu, na yule, wana sehemu ya kuwa nabii, wana sehemu ya kusema na Mungu, wana sehemu ya kuona maono, wana sehemu ya kusikia sauti ya Mungu. Haijamaanisha wewe naye utasikia sauti ya Mungu, haijamaanisha wewe naye utakuwa nabii. Ninasema tu wewe naye una hiyo sehemu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja ana zawadi zake au ana karama zake, na atagawanyia mtu ni mtu anavyotaka yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninaeleweka, lakini nataka nitofautishe kwa sababu kuna elimu ambazo waga zinaletewa na watu eti ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa bado hajashuka kwenye Agano la Kale, eti yule alikuwa ni Roho wa Mungu, sio Roho Mtakatifu. Biblia ilikuwa inaenda pia na lugha za watu, na kuna lugha ambayo Yesu aliileta mwenyewe. Kuna lugha zimoja ambazo ndani ya Agano la Kale hatujazisikia, lakini Yesu akazileta. Au kuna kauli ambazo hazikuwa zinasikika kwenye Agano la Kale, lakini zinasikika sana kwenye Agano Jipya. Kwa mfano, kuzaliwa upya. Kwenye Agano la Kale tunaona hiyo kauli haitumikishwi kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya inatumikishwa na Bwana. Kauli ya Roho Mtakatifu inakuja kutumikishwa na Bwana. Kwanza imeanza kutumikishwa na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndio wa kwanza anaanza kutumia kauli ya Roho Mtakatifu. Lakini kwenye Agano la Kale au kabla ya Yohana Mbatizaji, yeye hatumii hiyo kauli ya Roho Mtakatifu, anatumia tu Roho, manabii wanatumia Roho wa Bwana. Roho wa Bwana alikuwa juu yangu. Au utakuta nabii anasema naye Roho akanichukua, akingali Roho Mtakatifu. Amen. Akingali Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho, lakini hali yake halisi ni utakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo huyo Roho ambaye ni Mungu, Mungu wa mbinguni. Haleluya. So Roho Mtakatifu tayari alimshukia Daudi na maandiko yanashuhudia kwamba alimshukia Daudi. Roho Mtakatifu tayari alimshukia pia hata Sauli mfalme. Roho Mtakatifu alikuwa amewashukia, yani walikuwa wana Roho Mtakatifu. Tofauti ni ya kwamba walikuwa ni watu maalum. Tuseme ndani ya familia nzima, au ndani ya ukoo mzima, au ndani ya nchi nzima, unakuta ni watu wawili ndio ambao wamepokea Roho Mtakatifu.
Hajamaanisha eti kwamba ni wao wawili tu ndio ambao wataingia mbinguni. Ilikuwa tu ni kwa sababu watu wakingali chini ya sheria. Amen. Wakingali chini ya sheria, wanamsubiria Bwana kuja, wakingali kwenye mangojeo. Lakini baada ya Bwana kuja na kutukuzwa, hawako tena kwenye mangojeo. Sasa hivi sasa wamekuwa ndani ya neema yenyewe, wana kibali kikubwa sasa cha kujazwa na Roho Mtakatifu. Uwe ni mtu wa mataifa au uwe ni Muisraeli, wewe na yeye nyote muna kibali hicho kimoja cha kumpokea Bwana ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweka wazi, anaweka wazi kabisa na anahakikisha, anasema ya kwamba kamwe, kamwe ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani mtu ambaye bado hajabatizwa na hajajazwa na Roho Mtakatifu kuingia mbinguni. So ninataka nigusie kwa nini kanisa sasa hivi tunashindwa au watumishi wengi wanashindwa kuwaleta watu kwa Kristo. Na kushindwa inamaanisha kwamba wanashindwa kuwaleta watu kwa Kristo ambao wamekubali kubatizwa na wamejazwa na Roho Mtakatifu. Angalia ndani ya kanisa yako, utakuta ni mtu mmoja ndiye ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Utakuta ni watu wawili ndio ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ninakwambia hilo ni jambo ambalo sio kawaida. Yaani wale wote ambao bado hawajajazwa, wote bado hawajahesabiwa na Bwana. Sikatai, maandiko matakatifu yanashuhudia kwamba tunaokolewa kupitia imani kwenye njia ya neema. Amen. Ndiyo, imani na neema ndiyo ambayo imetuokoa, lakini neema ndo hii. Kukubali kubatizwa ndo neema, kumpokea Roho ndo neema. Ndio maana watu waga wanachanganya sana hilo neno neema. Wanasema labda neema ni kutulia zako tu. Nina neema mimi, nitatulia zangu, nitalala zangu, nina neema. Neema ni kumjua Mungu na kujua kile ambacho Mungu anakitaka kwako. Uko ndani ya neema. Ndio maana tunasema wakati mtu amebarikiwa na Mungu, amezaa watoto wengi na watoto wake wote hawajajichanganya, wao watoto wake wote wanamtumikia Mungu, tunaita oh, una neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kusema kama vile ni bahati fulani ambayo umeipata ambayo haukustahili kuwa nayo. Ni bahati. So ni bahati kwetu ya kwamba tuna Roho wa Mungu ndani yetu. Ni bahati kusema ya kwamba tunasema na Mungu. Just imagine, unajua kuna wakati waga nakaa na chini nasema, ninasema na Mungu aliyeumba mbingu na dunia, ninamsikia. Ananiambia kesho kutatokea hiki na hiki na hiki na kinatokea. Ananiambia kesho ninaleta mtu wa hivi na hivi na anakuja. Just imagine. Mimi ni nani eti nimsikie Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia? Ameumba wangapi hapa duniani? Eti mimi nimsikie. Ni bahati ambayo ndo maana ya neema. Neema ni bahati ambayo isiyokuwa na mipaka au isiyoeleweka kwa wanadamu. Inaitwa neema. So ni neema ya kwamba umelisikia neno leo. Amen. Lakini haijamaanishi eti ya kwamba neema imeishia hapo. Ni neema ya kwamba unasikia mafundisho ya kweli. Ni neema ya kwamba unajuana na mchungaji au unaingia kanisani au uko karibu na kanisa, lakini haijaishia hapo. Amen. Na ndio watu wengi wanaishia ni neema. Wanafunga mikono, basi nina neema, niko ndani ya neema, nitaomba msamaha. Wasikudanganye. Neema ni sehemu tu basi, lakini hiyo sehemu ina mikataba yake au ina mipaka yake. Sehemu kwako neema yenyewe haina mipaka, lakini wewe ndani hiyo sehemu ya neema ina mikataba yake. Nimepata neema ya kwamba mimi ni mhubiri, ni neema kwa sababu Mungu angechagua mtu ni mtu awe mhubiri, lakini amenichagua mimi. Nimepata neema niwe nabii. Amen. Ninatabiri. Ninatabiri. So Mungu angechagua mtu, mtu ni mtu. Kuna watu wengi tu ambao ni wasomi labda kunizidi. Kuna watu wengi ambao wanaongea vizuri kunizidi. Kuna watu wengi ambao wana sura nzuri kunizidi. Kuna watu wengi ambao ni warefu kunizidi. Kuna watu wengi ambao labda wana aura nzuri tu, aura yani ukikutana nao tu unataka kuwaheshimu, wana nyota nzuri kunizidi.
Lakini Mungu ameniweka mimi ndo nihubiri, mimi ndo ambaye niwe nabii, mimi ndo ambaye niwe mtume. Kwa nini? Ni neema, ni bahati ambayo isiyoeleweka. Lakini ndani hiyo bahati nina mipaka yangu mimi, au nina mikataba yangu ambayo nimeipewa ndani ya hiyo neema. Mkataba wa kwanza, nisiongeongee mambo ya upuuzi. Mkataba wa pili, nifundishe watu kweli, nisifiche kitu. Mkataba wa tatu, nisiwe mtu wa kula kula ovyo. So kuna hii mikataba ambayo Bwana anaiweka ndani ya neema ambayo wewe tayari uko ndani, tayari unashiriki. Haleluya. Ndio maana niko ndani ya neema, uko ndani ya neema, lakini tuna mikataba yetu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mikataba tofauti, mikataba ambayo uko, lakini hakuna mikataba ambayo itasababisha eti wewe utende dhambi. So Mungu hawezi akaweka mikataba eti ya kwamba mikataba yako ni ya kwamba utakuwa unaoa mke kila mwaka. Kila mwaka nitakuwa ninakupa mke. Hapo tunapaswa huyu ni Mungu kweli au huyu ni Ibilisi? So inaweza kuwa kwamba unadhani uko ndani ya neema, lakini tayari unaongozwa pia na yeye Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So neema ni na hakuna ndani ya neema, isipokuwa neema kweli haina mipaka. Lakini ndani ya neema, tukichukulia neema kama zawadi, hakuna zawadi kubwa kama kubatizwa na kujazwa na Roho. Hizi ndio zawadi mbili ambazo tumezipewa ndani ya neema. Kwa sababu kubatizwa inakuosha dhambi. Imekuosha dhambi zako zote. Amen. Imekuosha dhambi. Na kujazwa na Roho imetia muhuri ya kwamba wewe sio tena wa hapa duniani, umekuwa mtu wa mbinguni. Na Roho atakusaidia sasa kwa mambo ambayo wewe hauyajui au mambo ambayo hauyaelewi. Tuseme kwa mfano, kuna mtu ambaye hajui kuomba, hajawahi kuomba, lakini alipompokea Roho amejikuta anaomba kwa muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Hiyo ni neema. Haleluya. Lakini sasa tunawezaje kuifikia hii neema ya kubatizwa na kujazwa na Roho wakati hatuna imani? Amen. Wakati hatuna imani, tunawezaje kuifikia hii neema? Haleluya. Kwa sababu tena Biblia inatuambia kwamba imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Imekufa. Yaani hauwezi kusema tu eti nina imani ya kwamba Yesu ni Bwana, lakini matendo yako haionyeshi ya kwamba Yesu ni Bwana. Always ni lazima uonyeshe ya kwamba matendo yako ni kadiri na imani ya kwamba wewe unaamini kile ambacho umekisikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko ambalo nalitafuta, hopefully Roho wa Bwana amenifunulia hilo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wake wa 8. Roho Bwana amenifunulia hiki kitabu, lakini akili yangu mimi sikukuwa nina uhakika. Nilizani labda ni akili yangu tu, lakini ni Roho Bwana alikuwa ananifunulia funulia Waefeso 2:8, Waefeso 2:8. Ila sikutaka nitoke kwenye topic, nilizani labda ni mimi nimejifunulia. Twende kwenye kitabu cha Waefeso 2:8. Biblia inaandika kwamba maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Mnasikia? So ni kwa neema, yani kwa njia ya imani, yani bila wewe kuamini. Ukishindwa kuamini eti ya kwamba ni lazima ubatizwe na kumpokea Roho Mtakatifu ndo utaingia mbinguni, hawezi ukaiona hiyo neema ya Mungu.
Na ninafurahi sana, namshukuru Mungu sana kwa jambo hili, kwa sababu mara kwa mara ninaona makomenti za watu wengi, ninaona mahitaji za watu wengi ambao wanasema, mtumishi napenda nijazwe na Roho Mtakatifu, mtumishi napenda nibatizwe, mtumishi nasubiria uje Tanzania unibatizwe, mtumishi nasubiria uje Tanzania. Hivyo ni vitu ambavyo vinanitia moyo sana kama mtumishi wa Mungu. Ninaona ya kwamba kweli watu wanaelewa umuhimu wa haya mambo mawili. Kanisa linakataa kukufundisha hivi vitu. Unakuta mchungaji anahubiri mwaka mzima kuhusu sadaka, kuhusu kushika maono, kuhusu mdoto, kuhusu nini, lakini hagusia ya mambo mawili ya kwamba inakupaswa kwanza utakaswe, uoshwe kupitia maji, kupitia ubatizo, na alafu upokee Roho Mtakatifu. Na kuambia ndugu yangu, ukiwa na Roho Mtakatifu sio lazima nikuombee, utajiombea hata mwenyewe na utapona. Amen. Mwanangu hapa amepigwa na uchawi. Mwanangu amevimbiwa na kitu hapa. Na Roho Bwana akanifunulia. Nilimwona hiyo pepo, lakini nilipuuzia. Nikapuuzia. Baada ya siku mbili nikakuta lumevimba. Nimekuta lumevimba. Walitaka kumpeleka hospitalini, Bwana akakataa asipelekwe hospitali. Roho Bwana akaja juu yangu. Bwana akaniambia, kwa sababu Bwana alikuwa ananiambia hivi. Hapa ni mimi mwenyewe nimejichanganya. Kabla hajaenda hospitalini, yeye mama yake akaniambia eti ya kwamba anataka ampeleke hospitalini apitie operation. Yaani wampasue kile kitu. Mimi Bwana akaniambia ndiyo, ni lazima apitie operation. Haleluya. Nikakubaliana naye. Walimpeleka huko kwenye operation, lakini ya mambo yakakawakawa hivi na hivi. Nabii mwingine huku akatabiri, sitaki mnaziri wangu apelekwe hospitalini. Mimi huku nikabaki niko confused. Mimi mbona Bwana ameniambia apitie operation? Mbona nabii mwingine huku anatabiri eti ya kwamba asipelekwe hospitalini? Nibaki sasa na maswali. Ilibidi nimuulize Bwana, Bwana ulimaanisha nini uliponiambia operation? Bwana akaniambia, nilipokuambia operation sikukuwa ninaongelea kuhusu hospitali ya kinyama au ya kimwili, nilikuwa naongelea kuhusu hospitali ya kiroho. Haleluya. Roho Bwana alikuja juu yangu, mimi mwenyewe ndo nikafanya sasa hiyo kazi. Mimi mwenyewe ghafla, kesho kimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho inatusaidia tujiepushe na majanga majanga, vitu ambavyo vinaweza vikaharibu hata watoto wetu, vitu ambavyo vinaweza vikaharibu hata akili zetu. Kazi ya Roho ni kutuepusha na hivyo vitu. Neno kweli litakusaidia, lakini neno ili libaki ndani yako ni lazima kuwe Roho. Roho ndiyo nguvu ambazo inasababisha hilo neno lisikutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye somo ambalo limepita au kwenye ujumbe ambao umepita, kuna mtu ambaye ameuliza kwa nini mtumishi uko very rough. Kwa maana ya rough, yani ni mtu ambaye kwa nini uko mkali sana? Mimi sio mkali, bali Roho ni mkali sana, kwa sababu watu wanaendelea kutenda dhambi. So watu wanasema eti wanampenda Mungu, lakini isipokuwa wanasema hivyo, matendo yao hayaonyeshi kama wanampenda Mungu. Na ndio maana Roho wa Bwana mara nyingi utakuta anakasirika, utakuta anafoka, utakuta analia. Haleluya! Ni kwa sababu anakuonea wewe huruma, anakuhurumia ya kwamba utatupwa motoni na utaungua kwa mateso ya milele, kisa ulikataa kuchukua maamuzi makubwa. Na baadhi kwa haya maamuzi ni kukubali kubatizwa. Ndugu yangu, kubali kubatizwa. Nashangaa mtu anasema napangilia ubatizo mwaka ujao. Hapana. Watu ni lazima waache kumwekea Mungu muda. Mungu anajiwekea mwenyewe muda. Wewe kama mtu, haleluya, wewe kama mwanadamu, bila mtu, mwanadamu, mtu ambaye aliumbiwa na Mungu, hauwezi ukamwekea yule ambaye amekuumba muda. Jiweke nafasi ili sasa akuone, aanze kufanya na wewe.
Jiweke nafasi ili sasa akusikie, haanze kukujibu. Hey, Grace tarasha. Haleluya. Waefeso 2:8. Maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi, ni zawadi, ni zawadi. Sio eti kwa sababu tumejitolea sana, sio eti kwa sababu niliomba sana. Ni zawadi tu. Na ndio maana kuna mtu ambaye ameomba siku moja na akampokea Roho Mtakatifu, lakini kuna mwingine ambaye ashaenda miaka 10 bado hajampokea Roho Mtakatifu. Mtu anaweza kujiuliza, kwa nini bado sijampokea Roho Mtakatifu? Cha kwanza, yaweza kuwa labda haujatubu vizuri. Amen. Cha kwanza, haujatubu vizuri, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tubuni, tubuni mkabatizwe nanyi mtapokea Roho Mtakatifu. Inaweza kuwa labda haujatubu vizuri, au haujatubu mahali ambapo kuna makubalio au kuna kibali. Ninakwambia kwa sababu nakwambia hivi, watu wengi wanaweza kusema mtumishi, kutubu ni kutubu. Kutubu sio kutubu tu. Kuna watu ambao walipewa vibali vya kutubu. Haleluya. Au tuseme vibali vya kuungamisha watu. Na ukiungama pamoja na huyo mtu, yule mtu ana kibali kama kuhani cha kumuita Bwana na Bwana na kutakasa. Basi Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine ambao hata uungame dhambi zako nao watu sio, yani nakwambia, yani sio kila mtu, sio kila mtu ambaye unaweza ukaungama naye eti na Bwana. Hasa kuna vitu vizito ambavyo ni lazima vipelekwe kwa kuhani. Amen. Kuhani ni mchungaji, ndiyo, lakini kuna kile kibali cha ukuhani. Ukuhani ni jambo lingine ambalo liko kiroho. Kwa mfano, kwa nini mtu sio mtu anaweza kambariki mtu kwenye kazi ya uchungaji? Kwa nini mpaka wamchukue askofu au nini? Ni kwa sababu wanaonaga yule askofu ndiye ambaye ana kile kibali cha kuhani. Yaani katika ulimwengu wa roho yeye ndio ambaye ana kile kibali. So inaweza kuwa labda bado haujaungama vizuri. Haleluya. Bado haujatengeneza vizuri. Tengeneza kwanza vizuri. Na inaweza kuwa labda tabia yako, isipokuwa ndiyo unampenda Mungu, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaonyesha ya kwamba haumpendi Mungu. Kuna watu ambao kweli ameingia leo kanisani, amelia, akitoka kanisani ni mtu tofauti. Kuna mtu ambaye akipanda kwenye madhabahu anahubiri, akitoka kwenye madhabahu ni mtu tofauti. Hizi zote ni tabia ambazo zinasababisha mtu hata maungamo yake yasikubalike kwa Bwana, kwa sababu Bwana tayari anajua ya kwamba atarudilia tena hicho kitu. Mfano mzuri ambao huwaga tunaona mara nyingi ni wanawake ambao wameweka vijiti. Atakuja kuungama, Bwana nisamee, nimeweka kijiti. Yaani hasemi eti Bwana nisamee, nimeweka kikitu na nitakitoa. Hasemi hivyo. Anakiweka na apangilii kukitoa. Anajua ni dhambi lakini amekiacha tu. Amen. So ni watu ambao wako mzambi, riyashatiseka. Wako mzambi au wanapangilia kuendelea na zambi. Anapangilia aendelee na zambi, lakini anakuja kwa Bwana, Bwana unisamehe. Sababu ya pili, uwaga ni mtu ambaye bado hajabatizwa kwenye njia halisi. Ubatizo halisi ambao humo ndani ya Biblia ni ubatizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubatizo mwingine wowote tofauti na huo sio ubatizo ambao umetoka kwa Bwana, unless ni Roho wa Bwana amembatiza mtu, kwa sababu Roho wa Bwana anaweza kubatiza mtu hata kwa lugha za mbinguni na mtu akabatizwa. Haleluya. Lakini ubatizo sahihi ni ubatizo wa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu ambao hawatampokea Roho Mtakatifu mpaka watakapobatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa nini ninasema hivyo? Nasemea hivyo ni kwa sababu ndani ya Biblia kuna watu ambao walimpokea Roho kabla yao kubatizwa. Kabla hawajabatizwa lakini tayari walimpokea Roho.
Familia ya Kornelio ilimpokea Roho Mtakatifu bado hawajabatizwa. Eo kupokea Roho Mtakatifu alafu sasa Petro akawabatiza. Yaani kuonyesha kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo inakuja kwa wateule. Wateule. Lakini pia unaweza ukatafuta huyu uteule. Kwa sababu eti ni kwa wateule, jamaa eti ya kwamba nitakaa sasa hivi ni kwa wateule tu. Wewe naye pia, yani kila mtu ni mteule wa hiyo zawadi. Ameteuliwa aipokee hiyo zawadi. Lakini sio kila mtu ataweka kazi au atajituma au atajitesa ili akae nafasi ya uteule. Ndio maana Biblia inasema waalikwa ni wengi, watenda kazi ndio wachache. Umealikwa umpokee Roho, lakini hautatenda kazi ili umpokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Haleluya. Ni zawadi ya Mungu. Yaani sio kwa juhudi yako, sio kwa kazi yako, ni zawadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili au jambo la tatu ambalo linasababisha watu wengi wasimpokee Roho. Tuende kwenye kitabu cha Wagalatia. Amen. Kitabu cha Wagalatia ile sura yake ya 3. Tuende kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa 3. Inasema ya kwamba, je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe? Haleluya. Mstari wake wa pili inasema hivi: napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlimpokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kuimiza matakwa ya sheria ama kwa sababu ya kuisikia na kuiamini Injili? So kuna vitu viwili hapa. Hii mstari wake wa tatu nasema kwamba kwa msaada wa Roho, kwa msaada wa Roho inatuambia kwamba haleluya, haleluya. Je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Ni wajinga kiasi hicho? Yaani anawaambia kwamba nyinyi ni wapumbavu, yaani hamueleweki. Mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe? Kuna vitu viwili tofauti hapa. Kuna mtu ambaye anamtafuta Mungu kwa kusudi ya mambo ya kimwili na kuna mtu mwingine anamtafuta Mungu kwa kusudi ya mambo ya kiroho. Tafuta Mungu kwa kusudi ya mambo ya kiroho. Tafuta Roho kwa kusudi ya mambo ya kiroho. Unaweza ukajiuliza unamaanisha nini mtumishi, ya kwamba kutafuta mambo ya Mungu kwa kusudi ya mambo ya kimwili? Watu ni wengi. Anataka naye au ananena kwa lugha kwa sababu anajua ndugu yake waga ananena kwa lugha. Basi anataka naye awe na macho ya kuona kwa sababu anajua ataheshimiwa na watu zaidi. Kuna watu ambao wanataka waongezewe vipawa na viwango vya kiroho kwa sababu wanataka wawe wanaingiza pesa kupitia hizo karama, na ni wengi sana. So hapa Paulo anataka kuwatofautisha kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe. Yaani ni mtu ambaye pia huyu mtu ni mjinga, anatafuta nguvu za roho lakini anataka azitumie kwenye mambo ya kimwili. Hii mstari wake wa pili inakuambia kwamba je, ulimpokea Roho kwa kuishika sheria au ulimpokea Roho kwa kuisikia Injili? Na Injili ndio ile ambaye Yesu alihubiri, ni ya kwamba inakupaswa ubatizwe na ujazwe na Roho Mtakatifu. Injili ndio ile ambaye Petro alihubiri, ni ya kwamba inakupaswa ubatizwe ili ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukikataa hiyo Injili, Roho wa Mungu hatajenga makao ndani yako na wala hautaiona mbingu. Haleluya. Haleluya. Heba shetelas. Hii mesheshapai.
Hii ni chanzo kubwa ya watu kutokuokoka. Injili haihubiriwi kwenye njia nzuri. Na wakati mtu pia anapopokea injili, hatuendelei na kuhimiza watu ya kwamba usiishie hapo. Ni process. Hata mimi nikingali ndani ya process, wewe ukingali ndani ya process, huyu akingali ndani ya process, yule akingali ndani ya process, hatujafika mwisho bado. Ndio maana Biblia inasema kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Yaani kumaanisha ya kwamba hatujafika mwisho, kutakuwa mwisho, na ni bora mwisho uwe mzuri kuliko mwisho uwe mbaya. Haleluya. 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 Twende kwenye kitabu cha Wathesalonike sura yake ya kwanza mstari wake wa 5. Biblia inasema, maana wakati tulipo wahubirieni ile habari njema au injili au gospel, haikuwa kwa maneno tu, bali pia kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Inaweza kuwa ambaye anakuhubiria, ambaye anakusimamia mwenyewe hana Roho Mtakatifu. Ni lazima injili unaisikia mara kwa mara iwe inatoka kwa Roho, au iwe inatoka kwa mhubiri ambaye anaongozwa na Roho, au iwe inatoka kwa mhubiri ambaye anahubiri na Roho. Unapomsikia huyu mhubiri kila siku mara kwa mara, ni lazima kile kipawa ambacho kiko ndani yake uwaga kinaanza kujenga makao pia ndani yako. Haleluya. Tukiwa na hakika kwamba ujumbe huo ulikuwa wa kweli, mnajua jinsi tulivyoishi pamoja nanyi. Tuliishi kwa manufaa yenu. Tuliishi kwa manufaa yenu. Na kwanza ninashangaa, mnajua hili ni somo gisi nilitaka kulifundisha na gisi Roho Bwana analifundisha ni tofauti sana. Hili ni somo ambalo lilikuwa linalenga mtumishi ambaye asipewe madhabahu. Amen. Mtumishi ambaye asipewe madhabahu. Ni somo ambalo lilikuwa linalenga mtumishi ambaye asipewe madhabahu, kwa sababu mtumishi mbaya atakusababisha wewe naye uwe vibaya. Mtumishi mbaya atakusababisha wewe naye usiache dhambi. Mtumishi mbaya hata kujali. Na pointi kubwa ambayo nilikuwa nataka nigusie ni mtumishi ambaye, munisikie vizuri, ni mtumishi ambaye hajali na watu wake. Wagonjwa wako hapo, yeye hajali. Na ndio maana sitachokaga na kuwahimiza watu kuhusu karama za rohoni. Tunazihitaji karama za rohoni kwa sababu hatutaendelea kutegemea madaktari, hospitali kwa kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo hospitali haivioni. Kuna magonjwa ambayo hospitali inasema haiwezi katibika. Sasa ni aje tutaendelea kuamini mahospitali wakati Bwana alituachia neema ya kuombea ugonjwa ni ugonjwa, tatizo ni tatizo, na atayajibu na atayakaribisha na atayabadilisha. Ila shatala sekalala. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna neno kubwa, kuna neno nzito ambayo Mtume Paulo ameliongea hapa. Tulivyoishi pamoja nanyi, tuliishi kwa manufaa yenu. Yaani hakuwa anaishi kwa ajili yake yeye, hakuwa anaishi ili yeye apate thawabu yote ile, bali alikuwa anaishi ili hawa watu hawa wa Tesalonike wapate kumjua Mungu kwenye njia ya kweli. Wewe naye sasa jiulize mahali ambapo ulipo. Je, yule ambaye anakusimamia anataka nini kwako? Anataka umjue Mungu kwa njia ya kweli? Anataka umjue Mungu kwa njia ya uhakika au ajali? Amen. Kuna watu kweli ambao wanasimamia makanisa lakini hawajali na watu ambao wako ndani ya kanisa.
Ameenda miaka 3, hajawahi kumwekea mtu hata mmoja mikono, hajawahi, na wala hawezi, na wala hajali. Haleluya. Tujiulize, tujiulize. Ho seti la pra he priselate ti selati mesa. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Amen. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo, tuingie kwenye uumbaji wa mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hadi la shatalabo mosepra. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wake wa 10. Ninataka nianze pale ambapo mwanadamu aliumbwa, pale ambapo mwanadamu aliumbwa, alafu Bwana akapumua. Mstari wake wa 6 sura ya pili, akapumua kwa mwanadamu. Kuna kitu ambacho nataka nikigusia hapo, lakini tena tutakuja kukiona mbeleni huku. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 6 inasema kwamba hata hivyo maji yalitokea ardhini, yakanywesha ardhi yote. Basi Mwenyezi Mungu akamuumba mwanaume kwa mavumbi ya udongo. So baada ya maji kunyesha, so tunakuja kuona hiki kitu hapa ni maji kwanza, akamuumba mwanamume kwa mavumbi ya udongo. Alafu Bwana amepata mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Baada ya Bwana kutengeneza mwanaume kupitia hizo vumbi za udongo, baada ya hiyo maji kwanza. Notice tunaona correlation. So correlation ya kwanza ni ya kwamba tunakuja kuona kwa kitabu cha Yohana ni lazima azaliwe kwa maji, alafu pia azaliwe kwa Roho. Hapo pia tunaona kwamba maji imeshuka, ametengenezwa, amekuwa mtu, lakini ilibidi kuwe Roho ili naye apumue. Sasa Roho wa Mungu alibidi apumue ndani yake, alibidi apumue uhai ndani yake. Haleluya. Hili ni somo ambalo linalenga madhabahu ya Bwana. Ukiona kwamba haya mambo ambayo ninakufundisha hapa leo hayapatikani kwenye madhabahu ambayo labda wewe unayasimamia, hayapatikani kwenye madhabahu ambayo labda baba yako anaisimamia. Unaweza kuwa unaniangalia baba yako labda ni mchungaji, mwambie baba yako atengeneze injili ambayo anihubiri. Alishetelaba. Jichunguze madhabahu. Ndio maana watu hawaokoki, kwa sababu kwenye madhabahu maneno kama haya hayaonekani. Kwenye madhabahu mafundisho kama haya hayapatikani. Ilibidi Mungu apumue pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu, ili sasa mwanadamu naye apate kuwa na uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe naye pia vile vile inakupaswa ukubali Roho wa Bwana na unakupaswa umtafute. Hapa ni Bwana ameyafanya kwa mapenzi yake, ameyafanya kwa kupenda kwake. Lakini ndani ya wokovu, ndugu yangu, ndani ya kumtafuta Bwana inakupaswa ujitoe, ujitahidi, ujisukume, ujisukume na kujisukuma bila kuchoka. Haleluya. Hedabashetelaba. Ujisukume, ujisukume.
kila siku, usichoke. Nina imani ya kwamba Bwana atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko ambalo nimetaka kulisoma, lakini Roho wa Bwana ameishia hapo. Kuna andiko tukiendelea, Yesu pia anakuja kuwapumulia tena wanafunzi wake. Anakuja kuwapumulia wanafunzi wake na anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Alihimiza sana hicho kitu. Chunguza. Chunguza madhabahu. Madhabahu ambayo unaisimamia au ambayo umejiunga nayo. Chunguza hiyo madhabahu. Yaweza kuwa hiyo madhabahu itakufikisha mahali pabaya. Ni madhabahu ndiye ambaye itasababisha umeokoka, pia ni madhabahu ndiye ambaye itasababisha umeangamia. Na ndio maana wachawi hawapigi waumini vita. Wachawi wanapiga yule ambaye huwaga anapanda kwenye madhabahu. Unaweza kuwa ni muumini zako wa kawaida, haujawahi kupanda kwenye madhabahu. Siku ambayo utaamini kupanda kwenye madhabahu mara moja, mara moja, utaona gisi vita vitaanza kwako. Ni kwa sababu shetani chake chake ni ya kwamba yule ambaye anapanda kwenye madhabahu asitoe neno lolote lile ambalo linatoka kwa Mungu. Na kama atatoa neno ambalo linatoka kwa Mungu, asilitafsiri kama gisi Mungu anavyotaka, bali alitafsiri kwenye njia tofauti ya upuuzi. Neno ambalo unalisikia linatafsiriwa kwenye njia gani? Na kitu kingine ambacho nataka kukuhimiza ni ya kwamba makini sana na viongozi wako. Yesu alikuwa akiwakemea sana viongozi. Ni kwa sababu kupitia viongozi watu wataokolewa, pia kupitia viongozi watu watahukumiwa. Haleluya. Na kiongozi anapatikana wapi? Hupatikana kwenye madhabahu. Na kanisa la leo linaendelea kuchafua madhabahu ya Bwana. Ndiyo, hata nguvu, hata nyimbo zina nguvu. Hata nyimbo, ushuhuda una nguvu. Amen. Hata nyimbo tu, hata mwimbo tu kiimbiwa, uwaga una uwezo wa kumwokoa mtu. Lakini kwa nini nyimbo zinaimbiwa na watu waokoki? Ni kwa sababu madhabahu. Haleluya. Madhabahu ilibidi wana wa Israeli watengeneze madhabahu ambayo itakuwa inambeba Mungu. Na kwenye ile madhabahu sio mtu ni mtu alikuwa na kibali cha kupanda pale kwenye madhabahu. Ni kwa sababu angelikuwa ni mtu ni kwanza kingine kitu ni hiki. Pale kwenye madhabahu ya ambayo Bwana alitengeneza kupitia Musa na wana wa Israeli, mtu alikuwa akifika pale na iko vizuri, alikuwa akiangamizwa. Jiulize sasa ndugu mpendwa, madhabahu ambayo umejiunga nayo yaweza kuwa ndo madhabahu ambayo inasababisha uendelee kuumwa. Kuna watu ambao wanajiunga na madhabahu ya kichawi. Kuna watu kabisa unakuta nakwambia hii kanisa mmejaa wachawi, lakini waga iko humo kila wiki. Hii kanisa yetu imejaa na wachawi, yuko humo kila wiki. Si utoke? Ashafungwa maarifa, ashashikwa humo ya kwamba aendelee kushiriki humo. Ashajiunga na madhabahu ya kishetani. Familia yake itaumwa, familia yake itaendelea kuangamia. Unaweza kuwa unaendelea kuumwa, hauendelee kuona au hauoni matunda yote ile ndani ya wokovu. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu madhabahu ambayo umejiunga nayo haitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, ninataka Mungu aonekanie, Bwana Yesu Kristo awatembelee, Bwana Yesu Kristo abadilishe.
Bwana Yesu Kristo awafundishe, Bwana Yesu Kristo awanyooshe, kwa sababu injili ndugu zangu sio maneno maneno tu. Na ndio maana ndani ya wokovu inapitia changamoto nyingi, na kuna watu ambao wataniambia maneno ya kutaka kama vile kunishusha, na mara nyingi uwaga ni maneno kwa huduma, tisiongozi huduma vizuri hivi na hivi hivi na hivi, lakini uwaga ninawaambia kitu kimoja: ukiwa una imani ya kwamba eti siongozi na huduma kadiri na Roho, tutaanza kuona matunda imeanza kuoza. Tutaanza kuona waumini wa Ukweli Ministries hawaeleweki. Lakini mbona waumini wa Ukweli Ministries wana hamu ya kumjua Mungu, wana hamu ya kubadilika, wana hamu ya kumpokea Roho? Wameacha uzinzi, wameacha uchawi, wameacha mambo ya ajabu ajabu. Mbona ni hivyo? Sasa wewe unafanya nini ndani ya kazi ya Mungu? Kuna watu ndugu yangu, wakati umeheshimu madhabahu ya Bwana, kuna watu ambao watataka walete maoja za kukushusha, za kukuweka kama vile wewe sio mtumishi wa kweli. Ushikilie hicho ambacho umekishikilia. Shikilia utakatifu. Madhabahu ndo mahali ambapo Bwana huwaga anafika na anaangalia. Kupitia mtu mmoja anaweza kabadilisha hata watu maelfu. Kupitia mtu mmoja anaweza kabadilisha hata watu mamilioni. Kupitia madhabahu ya Kristo. Shetalaba, setalaba. Umejiunga na madhabahu ya namna gani? Madhabahu yako inakuhimiza je ubatizwe? Madhabahu yako inakuhimiza je umpokee Roho? Na kuna makanisa nyingi sasa hivi ambayo inaruhusu mtu ni mtu aimbe kwaya, mtu ni mtu, alafu anakuja kuamua baadaye, nimeamua sasa nibatizwe. Hiyo sio injili. Ndani ya injili ni ya kwamba mtu ni lazima kwanza abatizwe, ampokee Roho, alafu sasa apewe nafasi. Mtu aweze akapewa nafasi na bado hajapitia hizi hatua ambazo zimetoka kwa Mungu. Yesu ameacha hiyo mikataba, wa mitume nao pia wakaacha hiyo hiyo mikataba. Sisi ni wanani wa kuibadilisha? Haleluya. Nitaenda kuombea kila mmoja neema ambayo Bwana ameiongelea. Kila mmoja apate nafasi kubwa ya kumjua Bwana. Kila mmoja apate kujazwa pia na Roho wake. Na kila mmoja Bwana amuongoze, amfikishe mahali ambapo kuna utakatifu, mahali ambapo kuna viongozi wazuri. Haleluya. Twende kuomba. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji anayenisikia, upate kumuonekania, upate kumuonekania Bwana Yesu. Yaweza kuwa amejiunga na madhabahu ya kichawi, yaweza kuwa amejiunga na madhabahu ya kipepo, amejiunga na madhabahu ya wazinzi, ya walevi. Umng'oe kwenye madhabahu hao ya uchafu na umweke kwenye madhabahu watakatifu. Bwana Yesu, upate kuongoza watu wako na kuwaletea habari nzuri, habari njema inayohusika nayo. Haleluya. Inayohusika na madhaifu yao, wasije wakakosa mbingu kwa ajili ya udhaifu, wakati Bwana umetupa kibali kikubwa cha kuondoa madhaifu ndani yao. Ninakuomba umimine Roho wako ndani yao, ukiwaongoza kadiri na sauti yako na mapenzi yako. Nina imani kubwa utafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.